Changamoto zinazoendelea kuvigubika visiwa mbalimbali ndani ya Ziwa Victoria zinakwamisha harakati za maendeleo, ikiwemo wananchi kujikwamua kiuchumi sanjari na kuondokana na janga la umasikini. Suala la kutokuwepo kwa usalama katika visiwa hivyo ni kilio kisichokuwa na majibu kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ujambazi, wizi na mauaji, hali inayozua hofu miongoni mwa wakazi wanaoishi visiwani humo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Sudi Shabani.
Ni kisiwa kimojawapo kaskazini magharibi mwa wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza. Kisiwa cha Ghana almaarufu Mkoani kina zaidi ya wakazi 4,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Kisiwa hiki ni maarufu kwa shughuli za uvuvi wa sangara, dagaa na samaki aina ya ngele. Zaidi ya wavuvi 400 wanaishi hapa kutokana na neema iliyopo katika kisiwa hiki ya upatikanaji wa zao la samaki. Kisiwa cha Ghana kinawakilisha visiwa vingi vinavyokumbwa na tatizo la kukosekana kwa hali ya usalama, ambapo ni miaka 5 sasa vitendo vya wizi hususan katika shughuli za uvuvi vimeendelea kuibuka.
Tunapokuwa ziwani, majambazi wanafika, wanatupora mali zetu, mashine.
Matias John amefanya kazi ya uvuvi kwa miaka 10 katika visiwa kadhaa ndani ya ziwa Victoria.
Mimi nisha kufanyiwa tukio hilo, lakini baada ya kuja, kwa sababu tunajua hadithi unakuta majini hamna sehemu ya kushika. Kwa kuambia mko chini ya ulinzi, fungua mashine. Kazi yangu mimi kwa kweli ni tu kwenye mtumbu, yani wakafanya zoezi, wakafungua mashine, wakatoa kila kitu.
Changamoto ya wizi wa mashine za injini ndani ya ziwa imemfanya kuachana na shughuli hiyo na kubaki bila kazi yoyote.
Baada ya kufanya tukio kama hilo, kwa kweli ni haiwezi, inabidi niache kabisa, nikae tu kufanya shughuli ndogo ndogo.
Kilio hiki kinamfikia katibu wa CCM mkoa wa Mwanza Miraji Mtaturu. Anaamua kufanya ziara katika baadhi ya visiwa vya wilaya ya Ukerewe kujiridhisha na hali hiyo.
Usalama si wa kutosha sana.
Kupitia mkutano wa hadhara, Mtaturu anaviagiza vyombo husika akiwemo mkuu wa wilaya kuvitembelea visiwa hivyo ili kulitafutia ufumbuzi swala hilo.
Tumekuwa tukihimiza wananchi waletewe maendeleo na serikali. Kazi hii bado hatujachoka, tunaendelea kuifanya. Kwa Wanagana, ninyi leo ni mashahidi. Tumekuja hapa leo kwa lengo lile lile la kuja kusogea karibu na nyinyi, kuja kusikiliza mambo yenu na kuja kutatua kero mbalimbali mlizonazo.
Ziara ya Mtaturu imeibua changamoto kadha wa kadha ikiwemo uchakavu wa madarasa na kutofanyiwa ukarabati kwa shule ya msingi ya kisiwa hicho.
Kwa mkoa wa Mwanza namwambia asimamie kuhakikisha madarasa haya yanafanyiwa ukarabati haraka.
Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.